Moja ya habari kubwa kwa wiki iliyopita nilikuwa ni kuhusiana na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao ulifanyika kule Dodoma, na wakati wa mkutano ule ukiendelea, na mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Mama Samia Suluhu ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwapa surprise wajumbe pamoja na wageni mbalimbali waliokuwa kwenye mkutano ule kwa kumkaribisha Lazaro Nyalandu aliyewahi kuwa katika chama hicho na baadaye kukihama. Sasa kwa siku hiyo surprise kubwa ilikuwa ni yeye kurejea katika chama hicho na akapata nafasi ya kuzungumza, ambapo alipozungumza aligusia kuhusiana na issue yeye kurudi nyumbani na akaeleza na akatoa hata na baadhi ya mistari kutoka kwenye vitabu vya Mungu. Sasa baada ya zoezi lile kufanyika pale, huku mtandaoni jambo likarudi tena na watu wakakumbushia, kwa sababu teknolojia huwa inahifadhi, wakakumbushia video ambazo ziliwahi kumuonesha Lazaro Nyalandu akiwa katika chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA akitamka ya kwamba hawezi kukihama chama hicho hata iweje. Sasa watu wakawa wanahusisha video inayomuonyesha yeye amerudi kwenye chama chake cha zamani cha CCM, huku wakiweka hiyo video ya zamani ikionyesha kwamba akisema hawezi kukihama chama hicho ambacho tayari ameshakihama. Sasa siku ya leo kupitia kipindi cha 360 ya Clouds TV wamempata Lazaro Nyalandu ambaye amezungumza na kufafanua kuhusiana na video hiyo pamoja na maneno mengi ambayo yako mtandaoni. AYO TV tunayo hiyo video ambayo ikimuonyesha Lazaro Nyalandu akifunguka kwenye kipindi cha 360 ya Clouds TV. Hii hapa mtazame akifunguka.
Kidogo kuhusiana na zile kauli ulizozitoa kwamba hutaweza kurudi CCM. Neno haliwezekaniki, kwamba haiwezekaniki kidogo linaleta mashaka. Nafikiri tupate nafasi ya kuwasikiliza wadau. Mheshimiwa Nyalandu, hawa wametutumia maswali kupitia sauti, ambapo tutasikiliza baadhi ya watu tofauti tofauti, wakiwepo pia waandishi wa habari na watu wengine. Lakini hivi Lazaro Nyalandu ni mtu aina gani? Lazaro Nyalandu ni mtu aina gani? Na unafikiri pengine unatafsirika vipi kuwa ni mtu aina namna gani? Yaani wewe kama wewe.
Okay. Kwanza ni kutoa tu shaka. Unafahamu ule mziki unasema iye mama we ingekuwa we ungefanyaje? Ushausikia sina nikauimba ule.
Ae mama ungekuwa ungefanyaje?
Ungekuwa we ungefanyaje? So nikuulize tu swali, okay? Unaamini kwamba haiwezekani? Na nilikuwa naamini kwamba kuna mitihani ilitokea kwenye huo uchaguzi, kuna sintofahamu. Kwanza watu wakumbuke kwamba chaguzi zilikuwa za aina mbili. Moja ulikuwa ni kupigiwa kura ndani ya kamati kuu, mshindi atangazwe, tunaenda kwenye baraza kuu, ashinde moja atangazwe. Nini katokea? So wakati tunaenda kwenye baraza kuu, kwenye kamati kuu, Nyalandu alipata kura 100%. Wajumbe walikuwa 30, nilipata kura zote, Tundu Lissu alipata kura 24. Kwa hiyo nilimgaragaza kwenye baraza, kwenye kamati kuu kweli kweli. Kilichotokea na haya ni mambo tu ya viongozi. Watu wakasema Nyalandu asije akawa kama Lowassa, watu waliotoka CCM hatuwezi tukawaamini. Yale maneno yakasemwa sana, yalinikwaza. Kwa sababu mimi nilienda kweli kabisa, nilienda CHADEMA nikiwa naamini, wewe bwana umekaa ki CCM, unaongea ongea ki CCM, haupigi kamanda, kuna hauna punch.
Hauna punch.
Yani kama wewe dada hapa ningekupunch kweli kweli. Kwa hiyo yale maneno yaliyokuwa nasema, okay, yalinikwaza. Kwa hiyo ndio nazungumzia kwenye hii speech, hakuna amount ya disappointment ambayo itanifanya nisimwendozi Lissu. Na nilikuwa na maana, nilikuwa nimekwazika, you know, watu wangu waliokuwa kwenye timu pigwa kweli kweli. Mmoja ya mjumbe wa kamati kuu, mama nani, mama Chiwanga alichapwa kweli kweli. Ulikuwa ukivaa t-shirt ya Nyalandu kwenye hiyo siku unapigwa. Kwa hiyo hili ni swala lingine la kuzungumzia, je, mfumo wa demokrasia ukoje?